Ittaqi lmaharima takun abada nnas. Kama unataka kuwa mtu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko wote, yaani unataka ile grafi yako ya ibada ipande. Na hili swali huwa wanauliza watu wengi waliokuwa na morali wa kufanya ibada, nifanye nini mimi mpaka niwe top katika wale ubad? Mtume anakujibia swala lako, ittaqi lmaharima takun abada nnas, yaepuke yaliyoharamishwa, jiepushe na yaliyoharamishwa, utakuwa mwenye kufanya ibada mkubwa uliyewapita watu. Abada nnas, ismu tafdhil hii ya kwamba wewe uko top of the list. Ukitaka kufikia huko, ittaqil maharim, maasi na madhambi yaliyoharamishwa, ebu jikinge, jiepushe nayo, hususan dhambi letu tulilolizungumza katika khutba iliyopita, ambalo wengi tunalizembea, tunaliona dogo, la kusema sema watu na kuteta teta watu na kusengenya watu na kuchukua maneno ya huku kapeleka kule. Unawezekana Muislamu akawa khamsu salawat, lakini ili akaliona wala si lolote, akawa anasengenya ndani ya msikiti, ikawa ni imam hasa, ikawa ni talibul ilm, ikawa ni daiya ambaye ni activist wa mambo ya da'wa, lakini haya ni ugonjwa wake. Ittaqil maharima takun a'bada nnas.